Alikufa kwa ajili yangu, pia aliweza kufufuka kwa ajili ya Mungu shoki, kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo kazi yote ilifanyika ili mimi niishi, ni vyema kila mtu kuzidi kuhakisha hiyo moto ya wokovu ndani yetu, si kwa sababu ni nini ninapataga, si kwa sababu nitajulikana, kwa sababu nimepewa kazi na mwenye alinifia alifufuka na amekaa katika kiti chake juu mbinguni cha enzi akituombea kila mmoja. So ukiona saa ile uko na mambo mazito, usione kama utakwisha. Kuna mmoja anatuombea mbinguni, jina lake ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. So you are not alone, uko peke yako, kuna mmoja anatuombea. Saa ile unaona kama mambo imeharibika, ujue kuna mmoja anafanya nini? Anafanya nini? Wauga withi uko chini. Kuna mmoja anafanya nini? Anatuombea. Na maana tuombea, hakuna kuogopa, kuna kuogopa kwa sababu yeye ako pamoja nasi. Basi kuna siku moja wakati Yesu alikuwa anashikwa, alifahamu ya kwamba atashikwa, sababu amehubiri, ameonekana, amesikika, anaponya watu. Na ikawa kuna siku ambaye alijua kumepangwa ashikwe, na akaweza kuleta wanafunzi pamoja, na akawaambia twende katika nyumba moja, twende tukakule pamoja. Ikawa ni last supper. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikawa ni last supper. Na wakati walienda kula, kutoka hapo wakatoka pale, tunajua historia yote. Tunajua hata vile walifanya bila kuangalia mambo mengi sababu ya muda. Vile ilikuwa, alikuwa anakuja anaambia, wakaenda msituni. Wakati walienda huko juu mlimani, wakaenda kuomba pale, akakuta wanafunzi wake wanalala, anakuja anawaambia ombeni msiingie kwa majaribu. Anaenda tena kuomba. Yeye alikuwa amebeba mzigo mkubwa. Akakuja tena akawaambia tafadhali ombeni msiingie katika majaribu. Wakati mwingine anakuja ikiwa ilikuwa mara tatu. Na hii mara tatu uelewe ya kwamba mara nyingi nimewaambia 3 inasimama kwa utatu mtakatifu. Sababu gani? Mbinguni kuna Mungu Baba, tuseme Mungu Baba na Mungu, na hapa amekuja mara ngapi? Mara tatu, akikujaga akiwaambia ombeni. Hata siku moja akawauliza, mtingehoya na ithaa rimwe, hamwezi mkaomba hata lisali moja? Petro, Yohana, Luka, niki hamwezi mkaomba hata lisali moja? Akarudi tena. Ndio alikuja akawaambia, inywe hoyai msiingie katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ile tunasema kuna maombi kama hii tunaomba ni kwa sababu tunaona kuna uchaguzi inakuja na tunaona ile mambo inaweza tokeaga. Sio peke yake, hata kwetu, manyumbani kwetu, maisha yetu, majaribu ni mingi na mambo mengi. Pamoja na hayo, tunaona hata watoto wetu, huduma kama hii bado majaribu ni mingi. Ni vyema kuingia katika maombi, tusije tukaingia kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako ni wakati wa kuomba. Ambia huyo mwingine ni wakati wa kuomba. Tusije tukaingia katika majaribu. Amen. Kuna mambo nataka tusome hapa kwa upesi tu. Tunaingia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 26 kwa haraka tu. 26. 26 tuanze 30. 26:30 inasema ya kwamba nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa umeandikwa, nitapiga mchungaji na kondoo wa kundi Watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niangalia kidogo. Baada ya kufa hapa Yesu anasema aje? Ya kwamba yeye alielewa watu wengi watatudharau. Angalia hapa tafadhali. Watu wengi watatudharau sisi wanafunzi wa Kristo. Sema sisi wanafunzi wa Kristo. Maana akina Petro hayuko, akina Yohana wako, Marko hawako. Wagani wamebaki? Si ni sisi? Sema ni mimi nimebaki. Sema vizuri ni mimi na ufanye hivi na mkono. Sema ni mimi nimebaki. Mimi ndiye mwanafunzi wa Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaambia mtadharauliwa na watu wengi, na ni kweli. Saa hizi tukitoka pale kuhubiri utaona wale hawajakuwa wanasema, andũ kana makĩhunjirie Yesu. Wataanza kuongea. Si ni kweli? Yesu aliwaambia mtaanza kudharauliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya Injili mtadharauliwa, lakini mvumilie na muendelee bila kuchoka. Haleluya. Haleluya. Na hapa chini kasema aje? Aha, umefika wapi? Haya, ikasema Petro akajibu akawaambia, wajaposhukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Ehe, Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo vivyo. 36 nasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani liitwalo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kuzononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni ninyi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Sikisha hapo kwanza. Hapa Biblia inasema kwamba Yesu ndani yake alielewa haya no watu. Hawa ni watu bado. Vile wanaonekana wako na ushofu, hawa ni watu. Hawaelewi nini iko mbele. Na hapo Petro akaanza kusema, Yesu, hata kama wengine watakukataa, mimi, sema mimi, mimi sitakukataa. Wanafunzi nao wakasema kama gitiro, kama ile chorus, hata sisi hatuta, hata sisi. Wanaambia Yesu, hawajui kitu gani kitatokea, hawaelewi, lakini Yesu anajua baada ya hapa ninawaambia hivi mambo itatokea. Ukiteremka chini utakuta ikisema kwamba baadaye akawachukua, twendeni pale juu. Akachukua watu wangapi? Twende pale juu mlimani. Kwa nini hakubeba wote? Au wengine walibaki hapa? Na hata wakati walienda pale, yeye aliwaambia kaeni hapa, na yeye akaenda tena mbele kidogo, akawa peke yake. Unaona vikundi ngapi? Tatu. Wale wamewashwa pale, akina Luka na wengine, na wengine wamebaki hapa hawa watatu. Na Yesu peke yake ameenda wapi? Amepanda panda juu. Biblia inasema kwamba wakasema ya kwamba sisi hatutaweza kukutana, hatutakudharau, hatutakaa na wewe, tutakaa na wewe hata kama kutakuwa na nini. Petro anajibu hapa anasema onoko ni gukua niĩ nĩ ndĩrute. Ilikuwa ukweli? Yaani turaujia nawe. Ilikuwa ukweli kweli?
Alisema onoko ni gukua tugukua na hata kanisani kuna kuwa hivyo. Pastor, tuko pamoja sana. Ona tutimenyaga hata ithiaku ithiaga. Lakini tuko na wewe sana. Ona twetana twathi kũhunjia hĩndĩ ĩyo pastor hata huonekani, lakini Jumapili tunakuja saa 8, saa 5, saa 4. Lakini unasemaga tuko kuongea, tunaongeaga mzuri, lakini kutenda hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndia mkono hata kama hujakasirika. Tuko pamoja, tuko pamoja sana. Hivyo ndivyo waliwaambia Yesu. Yesu, hata kama itakuwa ni vita, tuko tayari. Kwa sababu ya muda sitasoma huko mbele. Basi akasema, hata wanafunzi wengine wakasema hivyo tu. Petro amesema, ona ithuĩ twiho. Wangapi wako tayari kuhubiri Injili? Acha nione sasa. Wakidamsika. Wangapi wako tayari kuhubiri Injili? Ngimauga ati ndikuoya kuoya kenyone ũrĩa megwĩka. Haya, wangapi wako tayari kuhubiri Injili ya Yesu Kristo? Mwingine anasema mimi si pastor. Haya, wangapi wako tayari kuvumilia mpaka dakika ya mwisho? Au ndikuoya, njoe kana ndige? Ndaroya, reke njoe. Wangapi wako tayari kukaa na Yesu? Wangapi wako tayari kukaa ndani ya Kristo? Na shida ikikuja? Sasa hivi watu wanasema ati kitu gani kita neno kuguru kitanitenga. Si Mwokozi. Acha ukanyagwe na mtu. Ndugu. Baadaye ingine unakuja kusema Mungu sikutaka kukutukana. Ni vile nikajaga kidole. No kugatia hakuna. Hata kazi inafanyaga tu tukane Yesu. Haleluya. Kazi yenyewe ambayo tunafanyaga. Mtu anaweza uliza aje? Si niliwaambia hapa sasa hizi kuna watu wako kazini leo wanafanya kazi. Ni kweli? Ni siku ya saba na wako wapi? Mimi hata kama sitakasirika, Mungu ataonaje? Taona hawezi kuamini yeye. Sababu gani? Alisema nimekupea Monday, tuhesabu tafadhali Monday, Tuesday, Wednesday. Lakini Sunday Mungu akasema ni Sabato. Ikiwa unakula kila kitu mpaka mbegu, unakula kitu, unangojea kuvuna nini kesho? Haleluya. Ya mkono tafadhali. Ukikula siku zote zako na ukule mpaka za Mungu, na sasa hivi unainua mikono, Mungu nibariki. Anakuuliza, rĩrĩa ndĩrarathimaga Sunday warĩ kũ? Utaanza sasa kuulizaga maswali. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Baadaye mtu anaanza kurudisha mambo kwa pastor, kwa washirika, kwa viongozi. Naanza kudharau viongozi wengine, unaanza kudharau watu. Kwa sababu gani? Wewe hutaki kuwa mwaminifu. Unataka kuwa kama Petro, lakini siku ya leo utarudi, utakaa vizuri vile Petro alifanya baadaye. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Petro anasema sitakukana hata kama kuna nini. Ona gwekwo atia? Niĩ ndikũrega. Sitakukana, nitakaa na wewe. Ona mauga nĩ gũkua, tũgũkua na Yesu akĩmũrora, Petro, atia kwĩrorithia na kũu, tarora gũkũ. Petro, thogo jogoo ĩtanakuwa maita maigana? Maita, fanya kidole hivi. Mara ngapi? Mara ngapi? Tatu. Ni ũkũngana. Uliza jirani yako. Jogoo mara ya tatu. Tumwambie jogoo mara ya tatu. Petro alikana Yesu. Haleluya. Muulize wewe utamkana? Na akujibu tafadhali. Amekwambiaje? Tutaona tabia zake kuanzia leo. Si amesema hapana? Tutaona tabia zake. Kwa jina la Yesu. Tuhurie Yesu roho rwega. Lakini wakati Yesu alishikwa, Biblia inasema kwamba alishikwa hapo hapo. Petro alikuwa amebeba nini? Mtathomaga Biblia. Akiuga na mihehu ri, nini ngũkĩigua na ndĩkũneena. Alibeba nini? Kisu. Kibindo. Wakati wetu tuliita kibindo. Haleluya. Kibindo hapa.
Na kwa sababu alikuwa amesema pale, ona marehe bara niĩ ndĩ taya, kumbe ni kibindo iko hapo. Tulikuwa tunafikiri kimejazwa na roho wa Mungu, kumbe ni kibindo iko hapa. Kati ya askari walikuja kushika. Vile unaweza ona mtu anasugua pasta, umuhihe wega no muhure ini. Haleluya. Yeye alisema hata wakifanya nini sitakukana. Lakini saa ile Yesu alishikwa tu hivi. Tu alikuja akasema niki turagianira haha? Turorania ki? Agĩũka nyona tari tokire kĩringa toka no gũka ũka Njogu ũka Njogu ka Njogu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩmũrora rĩ, nĩmũrorete? Ndenyihagia ũguo ũguo ũrenyihia. Ndona wĩna uniform ya thigari. Amen. Alikuja akasema Petro kiake, ukamwangi, kuja Mwangi hapa. Sasa nyinyi wawili nani mpole? Juu tunataka ule mmoja, wewe ukuwe askari, utakatwa masikio sahihi. Na huyu na Mwangi utaweza, na wewe unakuwa mpole. Huyu tuseme ndiye Petro, si kweli? Sasa akakuja akamuuliza, wewe ndũramenya Petro ũrĩa okire mbere tu wa mwega, baadaye akawaka moto, lakini si ya kiroho. Akakuja akasema turorania kĩ, hebu tung'eng'ane kidogo. Turoragia kĩ? Akinishika na wewe Rawai muhonoki. Huyo ndiye muhonoki ambaye anasema Yesu, sitakuacha, tuko na wewe kabisa. Rudi kwa kiti. Baadaye saa ile alikata mwingine masikio. Biblia inasema kwamba Yesu aliinama akachukua hiyo masikio akakuja akarudisha kwa ule askari, na hawakuona hiyo muujiza. Pigia Bwana Yesu makofi. Muhonoki anakata mtu ambaye si muhonoki masikio. Hivyo ndivyo tunafanyaga hata sisi. Tuwe kuruta ũira mũno. Tunajua kutoa ushuhuda sana, lakini matendo haku. Lakini Biblia inasemaga ya kwamba imani bila matendo. Wacha kusemaga ati umeokoka, wacha kusemaga wewe ni wa Mungu, na tukiangalia tabia hakuna. Ona gwathika ndũĩ gwathĩkĩra pastor waku, ona ndũĩ gwathĩkĩra viongozi, hata maushirika, hata ujui, utakagi, unataka kwenda kivyako. Unajua vitu tuko na sheria, kuna sheria, ni vile pastor wenyu ni mpole. Sasa nawaambia watu wajiandikishe. Utakuta kuna mwingine anapima kwanza kari kura. Pastor niki turenda gwikirwo ha? Kai pastor arenda gwika atia? Kana he mbeca arenda. Hii ile tumaneno inafanya mtu ajifurute, unakuta jina yake inakuwa namba 38. Na yeye ndiye mbeleni alikuwa anasema mimi tuko pamoja, mimi ni wa Kingdom Seekers Fellowship. Kabasi inafaa hivyo unasema ufanye aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumkata masikio hakuelewa hata yeye. Baadaye Yesu akaenda, saa ile walimkata masikio wakaenda. Saa ile walienda sasa Yesu alishikwa, wakaenda kwenye walimpeleka, wakaenda wakakisha moto. Biblia inasema kwamba wakati walikuwa naota moto, Petro akakutwa na kisichana kingine kihaa watu. Kisichana kikakuja. Akasema, si wewe tunaona kama wewe ndio mnaendaga na huyu na Yesu. Huyu anafanana na yeye. Huyu anafanana na wale hata vile anaongea. Jamaa anaanza kusema
Mungu moja sikuwa hapo.
ati alisema aje?
Mungu moja sikuwa na yeye.
Muhonoki. Ati mwanamke alisema
Mungu moja sikuwa na yeye.
na ni kiongozi. Alisema Mungu mimi hatukuwa naye, hata sifanyi nini, sifanyi nini? Hata simjui. Simjui. Hata simjui. Muhonoki. Sasa tukiwa hapa nione sema alama shantala bakule. Kumbe unasikia sababu yake nguvu zenye uko nao na joto inaendelea vizuri na mwili umeshiba. Kumbe ndani ya roho hakuna kitu. Kwa sababu gani? Unasema mimi simjui, hata sijawahi kumuona. Haleluya. Uliza jirani yako, wewe unaweza kaa na Yesu mara ngapi? Tuulize jirani yako, wewe unaweza kaa na Yesu mara ngapi? Nitoka ona sadi uko kadha shigana. Tutaona sadi kama utakuja ama utaenda shughuli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ingie mkono vizuri.
Mimi simjui. Baadaye kakutwa na jamaa mwingine. Huyu mpaka kuongea kwake, hata kuongea kwake anakaa kama yeye. Si hata tulikuwa tumeona na nyie na yeye Galilaya ama na huko chini. Si ni huyu? Akasema aje?
We, mi si mimi.
Lakini huko mbeleni walikuwa na na Yesu. Mpaka kama ni mikate yeye ndiye anabebaga, ni andũ igana matahũnĩte nginya atumia ndigwa meha. Na ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria. Si ndio viongozi? Tupakue. Hĩndĩ ya kũrĩa me sawa, hĩndĩ ya kũina me sawa, hĩndĩ ya kũhunjia me sawa, lakini kikiumana mimi
Simjui.
simjui. Mraningithania na mũndũ itoĩ. Kumbe wameona vile amefanywa, amefungwa miguu na amefungwa nini? Mikono. Saa ile Yesu alichapwa kofi, amechapwa makofi pale, pa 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 pa. Jamaa anasema
Mimi simjui.
mimi simjui. Lakini wakati ilifika, sasa hiyo amesema mara mbili, jogoo inafanya nini? Inawika. Na saa ile inawika mara tatu, Petro akakumbuka. Biblia inasema kwamba Yesu akatazama Petro mahali alikuwa amekaa pale, akamuona, wakaangaliana macho. Petro akakumbuka ya kwamba niliambiwa mara ngapi? Tatu, nitamkana. Na ni kweli nimemkana na nimemwacha peke yake, na nilikuwa nimesema sitamkana. Mara ngapi? Tatu, nimesema simjui. Baadaye kikakimbia haraka kwa ukuta na hapo nyujule. Saa ile wengine wanaota moto na huko na mambo mengine. Kikakumbuka, kikakimbia na hapo nyujule. Kikaanza, Yesu ni rehemu, nisikie, sitakubali tena. Wapi? Umemkana tayari? Lakini vile kililia muthuri ũcio na miaka igana nĩ arĩrire kĩrĩro kĩnene mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alilia, Biblia inasema hapo ndio Mungu alisikia kilio chake. Na wewe umekaa na Yesu mara ngapi? Umekubali kuwa mwaminifu? Ama wewe umekuwa mtu wa kufanya vile akili yako inakwambia, si vile Mungu amesema? Imagine mchungaji akikwambia tunafanya hivi, na wewe uanze kufanya yako, unakaa na Yesu. Wakati tunasema tuna maombi, na wewe saa hiyo ndio unakula chapo 8 na dengu, ujue saa hiyo unakaa na Yesu. Saa ile tunasema tunajitolea kwa sababu ya mambo fulani, bado unakaa na Yesu kwa sababu ni kazi yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusimkane Yesu, tukae na yeye mpaka mwisho wa dahari. Yeye alisema kwamba si nitakaa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Watu wengi wamekaa kando na Kristo Yesu, wamekosa kumfuata, wanamfuata na maneno, maneno mazuri, kuongea, lakini uaminifu. Sasa hiyo anasema unisamehe, yani ni kutubu ni kweli, lakini tunafaa kumfuata. Kazi kama hii ni ya nani? Ni ya Yesu, si ya mchungaji. Anadikomaga huko nie, hata silalagi hapa, hata hakuna kitu yangu ninaweza chukua hapa niseme hata hii maua. Hata nikisema naenda kuhubiri kwingine, ninawacha hii maua hapa na ninaenda vile nilikuja, nachukua mke wangu, tunaenda kuhubiri kwingine, mwingine achukue aendelee. Saa ile unakosa kufanya ile kazi Mungu alikwambia ufanyage, hapa unamkana Yesu. Ambia mwingine jirani yako, usimkane Yesu. Haleluya! Wakati tunajitolea, na unasikia ulijitolea, na tunaimba wimbo, niko tayari Bwana kufanya kazi yako, nikakutumikie Bwana. Sasa ile tunasema hivyo, niko tayari. Kakitu kakitokea kadogo, aidha ni yuko kijijini, jirani yako, ama rafiki, ama kinyumbani, watu wa familia, wewe unakaa na Yesu ama unasimama vizuri na kutetea Injili na kuhubiri Injili, ama wewe unashindwa? Nafaa kusimama vizuri na kuclaim ya kwamba Yesu anatawala.
Wapende wasipende, simama vizuri, wacha watu wakudharau, lakini baadaye watakutafuta. Haleluya! Baadaye watakutafuta wakiulizana maswali, huyu mtu alitoka wapi? Huyu mtu ni wa aina gani? Huyu mtu sijawahi ona mtu kama huu. Siliwaambia siku ingine nilikuwa ninaenda na hapo, wamama wengine wakaniita, niliwaambia Jumapili, wakaniita wakaniambia, "Pastor, njoo utufukuzie pepo zimekuja hapa, shaitani ziko hapa juu ya mti." Kama ni wewe ukifanya nini? Ikiwa mara nyingi unabebaga mambo ya watu, ni Raila ama ni Yuda? Ni Yuda ama ni inaitwa hiyo ingine? Azimio ama ni gani? Ama ni Jubilee? Sisi si wa hiyo yetu, tunayejua ya kwamba sisi injili ambaye tuko nayo na hata ile itahubiriwa kuanzia kesho na hawa watumishi wa Mungu ni injili ya.